Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jambo Tanzania Media? Hope mambo yako ni mazuri. Kama hayako fresh basi tuendelee kuomba, najua kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Bwana, hii ni Jambo Tanzania Media. Leo tuko katika maeneo ya kata Mbezi Juu na hapa ni shule ya msingi ya Mbezi Juu. Lengo na madhumuni ni nini? Mheshimiwa Anna Lukindo ambaye ni mheshimiwa diwani wa kata ya Mbezi Juu, kama ilivyo ada mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi anafanya usafi. Nafikiri kama unapita kwenye channel yetu utakuwa unaona maeneo tofauti na tofauti ambayo huwa anafanya usafi. Sasa leo kaja kufanya usafi pamoja na timu yake nzima na wananchi ambao wanaishi katika maeneo husika, na utaweza kufahamu mawili matatu kutoka kwake, lakini pia kutoka kwa viongozi ambao tayari amefatana nao. Ninachotakiwa kukuambia wewe ni kitu kimoja tu kwa mwanafamilia, ni kuhakikisha una like, una subscribe kupitia simu yako ya mkononi, chochote kile ambacho utakuwa unatumia. Karibu sana kwenye family. Mimi naitwa Jamal J Waladha, mikanda mizo nyuma ya kamera Indostan. Leo tuko katika usafi wa mwisho wa mwezi na Mheshimiwa Anna Lukindo, moja kwa moja straight tunapatikana hapa hapa panaitwa Mbezi Juu, shule ya msingi ambayo imepakana kabisa na prime, na sekondari, lakini upande huu ni shule ya msingi. Kwa hiyo karibu sana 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 ili uweze kufahamu viongozi moja baada ya mwingine wanazungumza nini. Usafi ni muhimu kwa mwanadamu.
Naitwa Faraja Bohela, afisa mtendaji mtaa Mbezi Mtoni, kata ya Mbezi Juu. Leo tarehe 27 mwezi wa 3 2020 tuko hapa shule ya msingi Mbezi Juu tukiadhimisha siku ya usafi wa mwisho wa mwezi kama agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunashukuru uongozi wote wa kata ya Mbezi Juu, tunamshukuru Mheshimiwa Diwani Anna Lukindo, tunawashukuru viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wa eneo la Mbezi Mtoni, tunawashukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe, tunamshukuru mwalimu mkuu, walimu wakuu wote wa shule ya msingi na shule ya sekondari Mbezi Juu na wanafunzi wote waliojitokeza kuja kutuunga mkono kufanya usafi eneo hili. Tunawashukuru sana.
Kwa jina naitwa Saidi Njigo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbezi Mtoni. Tumekutana hapa leo kwa ajili ya usafi. Tunawashukuru wajumbe wote waliofika hapa na mheshimiwa wetu diwani kwa kufanikisha zoezi hili na vijana wetu ambao wametunga mkono. Asanteni sana.
Mimi ninaitwa Michael Katote Meli, ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya msingi Mbezi Juu. Ninashukuru sana kwa ujio huu wa zoezi la usafi katika shule yetu ya Mbezi Juu, kwa sababu tumeshirikiana na viongozi wetu bega kwa bega, na nawashukuru kwa sababu hawajaitupa shule mbali, kila wakati wamekuwa wakija kuiangalia na kuangalia mazingira ya shule. Namshukuru Mheshimiwa diwani, namshukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa wetu, afisa mtendaji na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya shule ya msingi Mbezi Juu anayeitwa Filipo Elisante. Tunashukuru kwa ushirikiano wao, tumekuwa pamoja na mwalimu wetu mkuu na walimu wengine, tumeshirikiana bega kwa bega katika zoezi hili. Pia nawaomba lisiishie hapa ili liweze kuendelea na siku nyingine. Asanteni sana.
Ni Agnes Shekifu, mwenyekiti wa kata ya Mbezi Juu wa chama. Leo ni siku ya Jumamosi, tumekutana kwa ajili ya usafi, na ili ni wazo na ni mwendelezo wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa wa Diwani Anna Lukindo ameweka utaratibu katika kata hii kila mwisho wa mwezi kufanya usafi, aidha ni hospitali au ni barabarani, ni sokoni, ni shuleni. Lakini tarehe ya leo tarehe 26 mwezi wa 3 tuko hapa Mbezi Juu kwenye shule tunafanya usafi. Kama tunavyofahamu shule yetu ya Mbezi Juu ina maporomoko mengi. Kwa hiyo ni vizuri mara nyingi kuja kusaidia kama serikali pamoja na chama kusaidia kusafisha. Na wanafunzi wetu pamoja tumejumuika pamoja na walimu wakuu wa sekondari na shule ya msingi. Tumekuwa nao bega kwa bega, tumekata miti ambayo imezidi, tumefanya usafi kwenye vyoo, mazingira yote ili tuweze kuweka usafi. Kwa hiyo tunawashukuru wananchi wote waliokuja kutoka kwenye matawi, kutoka kwenye serikali, watendaji wetu nao tunawashukuru sana, na huu ni mwendelezo ambao namshukuru Mheshimiwa Diwani kwamba asiache kuhimiza, kwa sababu kazi mojawapo ya diwani ni kuhimiza usafi ili watoto wetu wakae vizuri, hospitali zetu zikae vizuri. Mtu ni afya. Nawashukuru wote. Karibu Mheshimiwa Diwani na wewe uweze kuongea.
Asante. Kwa majina naitwa Anna Lukindo, ni diwani wa kata ya Mbezi Juu. Kipekee kabisa hii imekuwa ni kama ada kwetu sisi kufanya usafi kila mwisho wa mwezi. Tunatii agizo la mkuu wa mkoa ndugu yetu Amos Makalla. Ametoa maelekezo kwamba kila mwisho wa mwezi watu wafanye usafi. Sisi sio mwisho wa mwezi, huwa tunafanya usafi mara kwa mara kwenye mazingira yetu, lakini leo tarehe 26 tulisema tutakuja kufanya usafi shuleni.
Na tumehakikisha tumefanya usafi wa haja, yani tumefanya usafi kila eneo, mpaka kwenye vyoo tumesafisha ili watoto wetu waje wasome kwenye mazingira yaliyo safi na salama. Lakini kipekee nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Jambo Media kwa kuja kushiriki pamoja nami kwenye zoezi hili la usafi. Nawashukuru sana. Lakini pia nashukuru uongozi mzima wa kata ya Mbezi Juu ikiongozwa na mamangu Agnes Shekifu. Tumekuwa naye bega kwa bega, tumekuja tumefanya naye usafi. Lakini viongozi wote wa chama ambao wameshiriki mahali hapa, kakangu Oswald, kakangu Elsante na viongozi wa serikali ambapo tumekuwepo leo na mtendaji wa mtaa, tumekuwepo na mwenyekiti wa mtaa, wote wameshiriki pamoja nami. Kiukweli kabisa, na wananchi wote ambao wameshiriki na washukuru sana. Wanafunzi wangu tumekuwepo nao, tumefanya nao usafi, na washukuru mno mno watoto wa Mbezi Juu. Kiukweli wamenitia moyo sana, na naona hili zoezi linaenda vizuri kwa sababu watu wanajitokeza kwa wingi, watu wanakuja kufanya usafi na mimi. Kiukweli ili ninasema liendelee, kama vile kauli mbiu yetu inasema kazi iendelee, basi kazi iendelee. Tunashukuru sana na tunahamasisha wananchi pia kwenye nyumba zao huko mtaani wafanye usafi. Kila mmoja aone kwamba ni muhimu kufanya usafi. Baada ya kusema haya, nashukuru sana, lakini pia kuna wadogo zangu hapa na wenyewe wamekuja kushiriki na mimi kwenye usafi. Tulikuwepo nao wiki iliyoisha ya Jumatano, tulikuja tukagawa taulo za kike kwenye hii shule na bado wanaendelea kuniunga mkono, tuko nao. Tunashukuru sana sana sana. Muendelee kututia moyo na muendelee kuwa pamoja na sisi katika utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema haya, mimi nashukuru sana. Asanteni sana Jambo Media.